Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Tukikabidhi majengo haya madarasa, vyoo na ofisi pamoja na maabara ya shule yetu ya hapa kijiji cha Bushigwamhala. Ndugu mgeni rasmi, pili, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa utayari wako na kwa kuona umuhimu wa kushiriki katika shughuli hii. Huu ni udhihirisho kuwa wewe ni mdau mkubwa wa maendeleo ya mtoto na kijana katika nchi yetu ya Tanzania. Wananchi walipata fursa ya kuainisha changamoto kubwa zinazowakabili katika kijiji hiki. Moja ya changamoto kubwa iliyoonekana ilikuwa ni ukosefu wa shule ya sekondari ambao umewapelekea watoto wa Bushigwamhala kutembea umbali mrefu kutoka hapa kijijini kwenda sehemu ambako watapata huduma ya shule. Umbali wa shule umesababisha uwepo wa mambo mengi kwa watoto ikiwemo ufaulu duni, watoto kutomaliza shule, mimba za utotoni na kesi nyingine za ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Tumeweza kujenga madarasa matano, ofisi, vyoo na matofali 6,000 kwa ajili ya vyumba viwili vya maabara pamoja na store.
Hakuna miujiza ya kukufanya wewe kuwa daktari au injinia, hakuna zaidi ya kupitia kwenye elimu. Yaani leo uamke useme leo unalala ndani na muomba, Mwenyezi Mungu, baba mchungaji niombee niwe daktari, hakuna. Ndio maana baba mtumishi, watumishi wa Mungu wakatoka kujenga shule. Kama ingekuwa ina uwezekano wa kukuwaombea wanafunzi wangu muwe wa madaktari na mainjinia, wangekaa tu kuwaita makanisani wakawaombea muwe madaktari na mainjinia. Lakini kwa sababu ya msingi wa elimu wakaona hapana, tujenge shule ili kesho tuje kutengeneza maaskofu ambao ni mainjinia, ili kesho tuje kutengeneza wachungaji ambao ni mainjinia.
Kabisa.
Tutapokuwa na miradi mbalimbali, hata hiyo ya kanisa au hii ya kujitolea kwa jamii, mainjinia, sijui ma architect, wote wawe ni wanatokana na kanisa, au sio baba mchungaji? Kwa hiyo elimu ndio msingi, na mimi huwa nawaambia, Mheshimiwa Diwani, umenisikia, tuache hasa sisi jamii, babangu na mzee hapa amefika siku nyingi, sisi tuna tabia ya kubadilisha watoto na ng'ombe.
Ndiyo, ndio.
Yaani baba, mtoto wako kamaliza la saba, leo unachukua ng'ombe 15 20 unambadilisha anaenda. Huwa nawaulizaga mimi kama mkuu wa wilaya leo nashindwa kumnunulia babangu ng'ombe 100?
Na zaidi.
Sinaweza? Kama babangu angeamua kunibadilisha na ng'ombe ningekuwa naweza kumnunulia.
Hamna.
Sasa kwa nini wewe baba usinisomeshe ukaja ukasubiri ukaja kupata ng'ombe 100 kuliko ukachukua ng'ombe 25 ukanipoteza moja kwa moja? Kiasi kwamba tuna jamii ambayo tunapata shida sana kusomesha watoto kwa sababu wakina baba hawawajibiki. Kwa hiyo unakuta mama yuko pale ana watoto 9, mume wake ana wake 5, kila mke ana watoto 9 9, hata huo uwezo wa kusomesha baba anaupata wapi? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji na wanakijiji ambao mko hapa, tuipe elimu kipaumbele. Tuache kuozesha watoto, ndoa za utotoni tuziache. Tuziache. Mtoto wako akisoma akija kuwa hata baba askofu hapa, atakupa ng'ombe wengi kuliko unavyomuoza mara mapema. Na shida wakioza wale wakiachwa wanarudi tena kwa wazazi. Unamkuta baba mheshimiwa diwani hapo alishaozesha, ana wajukuu 6 anakaa nao. Kwa sababu mama yake kule naye baba kashamkimbia, mama yuko peke yake, hawezi kulea watoto 9. Kwa hiyo anaona wengine awapeleke kwa babu na bibi ili waendelee kulelewa. Kwa hiyo unakuta tunazalisha jamii, watoto wa mtaani, ajira zile za watoto. Shuleni tuko wengi, ukichukua takwimu za watoto wanaozaliwa na walio shuleni ni ndogo, kwa sababu wazazi wanashindwa hata kuwanunulia uniform. Ndio maana serikali sasa tukaamua uniform isiwe, kama wilaya ya Busega tumesema uniform isiwe kikwazo cha mtoto kuingia shuleni.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ndoto yetu kuona kwamba inatimia. Lengo letu tulipokuwa tumeanza mradi huu, baada ya kuona madhila ya wanafunzi hawa kusafiri hizo kilomita 18 na wakati wa mvua kali Walikuwa wanashindwa hata kuvuka, kushuka kwa elimu yao. Na lengo letu sisi hapa tulianzisha kituo cha huduma ya mtoto, maendeleo ya mtoto na kijana. Lengo ni kuwafungua katika eneo la elimu na ufahamu mkubwa. Sasa hii imetupa matumaini na tunatarajia, tunaungana na mkuu wa wilaya ambaye amesema wataweka juhudi kuhakikisha kwamba ufaulu unakuwa mkubwa mahali hapa. Watawekwa walimu wazuri ambao hata sisi tukiwa huku tutasikia ufaulu mzuri. Yeah, wameongea hitaji la kuwa na A level form 5. Yeah, ufaulu utatutia moyo sisi, utatutia moyo kwa sababu utaweza kushirikisha hata wadau tulikuwa nao, na lengo letu tunataka kweli ije ifikie high school, lakini tunataka tupate watendaji wa serikali watakaotoka Bushigwamhala.
Shule hii tumeipokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana shirika la Compassion kwa kutuunga mkono katika kutujengea madarasa, ofisi pamoja na vyoo. Changamoto walizokuwa wanazipitia wanafunzi wa Bushigwamhala walikuwa wanaenda Kalemela Sekondari takribani kilomita 9 kutoka Bushigwamhala mpaka Kalemela Sekondari.
Wakati mwingine mgeni rasmi, nipende kutoa shukrani kwa kanisa letu la TAG ambalo lililoweza kushirikiana na shirika la Compassion kwa ajili ya kuweza kutujengea madarasa yetu haya kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao walikuwa wanahangaika kwenda Kalemela kwa mwendo takribani ya kilomita 9. Tunawashukuru sana.
Tumefarijika sana kwa kuletewa na huu mradi wa shule ya msingi sekondari, kwa sababu tulikuwa tunahangaika umbali mrefu kutoka hapa kijijini kufuata shule ambapo ni karibia kilomita 9 kutoka hapa, ambapo tulikuwa tunatumia kilomita 9 wakati wa kwenda na kilomita 9 wakati wa kurudi, na hivyo kufanya jumla kutumia kilomita 18 kwa siku. Tulikuwa tuna changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunakutana nazo, ambazo ni pamoja na kuchelewa kufika shule, kuchelewa kurudi nyumbani, kufika shule umechoka na hivyo kufanya masomo kutokuwa mazuri. Pia kulikuwa kuna changamoto nyingine ambayo ni wasichana kukutana na vishawishi mbalimbali njiani, ikiwa ni pamoja na kutongozwa. Wasichana wengi walikuwa wanaacha shule na kurudi nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali pamoja na Compassion kwa mradi kutuletea. Sisi wanafunzi hapa tumefarijika sana na tunaomba Mungu aendelee kuwa na moyo huo aliowapa.
Kwa kweli wamefanya vizuri kutuhamishia shule karibu na nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunahangaika umbali wa kilomita 9 kutoka hapa kwenda Kalemela na kurudi. Kama una hela ya chai, njaa inasumbua darasani, usikivu hamna, mwalimu humuelewi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.